South Bukusu Ward. Kwa wiki moja sijaonekana hapa, unajua nashughulika na maneno yangu ya nyumbani, so mimi nasimama kiti cha MCA na pia mimi nawaomba tafadhali support yenu.
Ward gani? Ward gani?
Mimi siwezi bila support yenyu. Kwa hivyo unaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14.
Ward gani?
Wewe unaweza cheka, mimi sijakuomba kama hutaki kunipe usinipe, si lazima unipe, na bado nitafanya.
Ward gani? Ward gani? Ward gani? Deno, tunauliza ward gani?
Sasa mimi nataka kusema hivi, South Bukusu Ward,
Wodi.
Oh, good.
South Bukusu Ward.
President anauliza wodi gani? Tujibu tu swali.
Ashajibu.
Sasa mimi nataka kusema hivi, mimi niliona watu kule State House, ule rais akakusanya vijana akawapeleka huko, walifanya mzuri kwenda kukula, lakini mimi kama kijana wa Rigathi Gachagua mimi sikuonekana huko.
Haukuenda.
Mimi nataka kuambia Rais William Kipchirchir Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga kuwa ya kwamba chuma chao kimotoni.
Arap Samoei.
Juzi nilimsikia Raila akisema ati sasa wameungana fully, ati sasa wanataka kukuja. Mi nataka kuambia rais, tafuta mtu mwingine akupange. Kama ni huyu mzee wa 90, haki ya Mungu tutakuocha asubuhi. Mimi nataka kuambia rais, huyu Rigathi Gachagua ambaye ako Amerika, umesema ati wewe unataka kumshika. Nataka kuambia sisi kama sapota wote wa Rigathi Gachagua tutakuwa pale airport, na mtu yoyote atajaribu kuja kushika Gachagua, hii Kenya walai itakuwa public holiday.
One time.
Before Gachagua arudi utakuwa ndani.
Hamutaenda kazi,
Before Gachagua arudi utakuwa ndani.
itakuwa public holiday. Mimi msiniuzie uoga. Nimesema Rigathi Gachagua ako na right yake ya kuongea, na wewe huwezi kutishia former deputy president hatutamshika. Ako na makosa gani? Wacha ni kwa ukikaa na mwanamke, huyo mwanamke anakujua in and out. Sawa? Rigathi Gachagua anajua William Ruto in and out.
Rege baba.
Ile kitu Rigathi Gachagua alisema ni ukweli. Hakuna ati maneno ingine, ende ulize Gachagua.
Uko na evidence?
Mimi nataka kusema hivi. Wewe Rigathi Gachagua, wewe kuja na useme masaa. Huyo Murkomen anajipiga kifua, ajaribu hiyo kitu yenye anataka kusema. Unajua saa hii Rigathi Gachagua amereplace Raila Odinga. Unajua Raila wenyewe alikuwa broker, ule sio broker, ule ako sawa. Na mimi nimeona mkutano leo ya Edwin Sifuna, Caleb Amisi, huyu mama wa Githunguri na MP wa hapa Embakasi East wa Mchomba.
Huyu mama akidhukuru hana jina. Oh.
Nataka kusema hivi, hiyo mikutano ya vijana sisi tunaunga mkono, waendelee kufanya mkutano
Wamuchomba ni kijana.
Mruhusu waje aongee.
huo. Na mimi nataka kuambia babu, uko sawa na future yako, vile umeamua kutoka kwa buroka, future yako itaonekana. Na mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wacha hiyo mchezo na kuanga nayo. Kama utaki ODM, wewe resign, ungana na wenzako tusonge mbele. Na hiyo mkutano mkiweka hivyo, mjue candidate ni George Natembeya.
2032.
2032, 2027 iko na nani?
Ruto.
Ruto ni nani? Wacha niwaambie wananchi ukweli. Wacha niwaambie ukweli. Hiyo mkutano yenye hao vijana wanafanya, wote hawataki kuannounce ati hawataki ODM. Wote wa announce watoke ODM, tuungane chama mzuri, sisi tutengeneze serikali ya 2027. Na mimi nataka nikiamua, nikimalizia, nataka kuambia rais na nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya, tafadhalini, mtu ambaye anaweza waokoa, mtu ambaye anaweza simama na biashara yenyu ni Rigathi Gachagua peke yake. Na kama nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua ashikwe, mimi nataka kuambia biashara yenu itamalizwa. William Ruto na Raila Odinga wako na nia mbaya na nyinyi, na ndasema ukweli, hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua.
Mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, haki ya Mungu, dare touch our son Rigathi Gachagua, hii town hakuna mwenye ataingia ndani, na sisi hatushikangi mawe, sisi hatushikangi mawe. Mimi nawaambia upa ukweli, sisi hatutakuja na mawe, na ninawaambia kama mnasemanga nyinyi ni wanaume kamili, shika Gachagua. Asanteni sana.
Asante sana.
Jinsi anaenda na mic. Gachagua anaenda na mic.
Haya, order sasa, rudi nyuma kidogo.
Asante sana Mr. Speaker. Wale watu wanaongea hawajaishikwa na DCI. Ndio maana unaona wanapiga kelele hapa. Mimi ambaye nimeshashikwa na DCI mara 5, siwezi penda DCI wanishike tena. Nilisarenda. DCI si uoga. Ile gari inakuwa na sindano, kisu, nyundo, panga, kila kitu, bunduki. Kama hujaishikwa na DCI unaweza ongea mbaya. Lakini ile siku utazinajua na DCI tap. Wakati mmoja alishikwa, uliona kutoka matopeni venye ilikuwa uso ilikuwa inakaa sura mbaya. Macho moja iko right, ingine iko south, mdomo iko north, mdomo ingine iko South America. Amepigwa mpaka amejisahau. Mimi ndo nilitibiwa, askari akinipiga anakufa mbele yangu. Mimi ukinipiga hivi ngumi moja, usipolipa milioni 5 unakufa. Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mimi leo sitaki kuongelea mada Speaker. Ile time umenipea ni yangu. Mimi nataka kuongelesha Akothee kwa sababu hiyo ni time yangu. Nikimaliza mimi naenda. Time yangu ikiisha uniambie niende. Nataka niongeleshe huyu mwanamke anaitwa
Mimi nataka kusapoti Agnes Kagure. Agnes Kagure ni mama tosha. Na wacha nikuambie Agnes, wa mama ndiyo kura. Wazee wenye unaona hao wanapiganga kura na mdomo. Na ninataka kukuambia hivi sasa, kama mi mwenye nimesimama hapa, niko na wamama karibu 400 ambapo wamesimama nyuma yako. Hata Saturday venye utakuwa hapa, Agnes Kagure na kuhakikishia utaona wamama hapa Jacaranda wenye hujaiona. Na tunataka kukuambia hii mwaka ya 2027 tumejipanga. Hata wababa pia wametuchunga, na saa hii pia sisi wamama tunataka kuwachunga. Saa hizi hii serikali imejipanga, hatutaki wababa, wababa waenda nyumbani. Tunataka vijana wachapakazi na wamama barobaro wenye wanaweza chapa kazi. Mchezo hatutaki. Agnes Kagure ni wewe tosha.
Okay.
Na tunataka kukuambia hivi sasa, penye huko kaa ukijua kura zote za Nairobi za mama ni zako, na tunakupatia bila kuficha. Agnes Kagure power! Agnes Kagure power! Agnes Kagure power! Kura ni yako. Asante.
TV. Kwa TV anatokea amevaa kitu ingine, suruali. Utaangalia.
Ndio mzuri ama ndio poa.
Utaangalia.
Hiyo ni aibu.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Akothee. Kwa kimila yote ya Waluhya, mimi natoa mfano ya nyumbani ya Western. Kimila yote ya Waluhya, ukishapeana mahari, mwanaume wa kwanza venye bibi yangu nimepeana mahari, hakuna mwanaume ako na ruhusa ya kupeana mahari kwa hiyo boma. Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Akothee amepeana mahari na wanaume 10, na kama hajaridhika na hao wanaume, mimi naomba Akothee challenge, akuje niende ninunue mzinga, nikunywe pombe ishe, niingize kwa hiyo matako yake, kwa sababu hajaridhika na wanaume.
Hapo. Hiyo
Hiyo vitu anatuonyesha, ukitamani mwanaume unamfanya mbele kwa mbele.
Mimi nasema chupa. Akothee hajaridhika na wale wanaume ametembea na wao wote. Priscilla ndiye amekula harusi, hajamaliza mwaka mmoja, anataka kuvunja ndoa ya Priscilla.
Tulieni kwanza, wewe tulieni kwanza, kaa kando usiongee.
Kwa nini?
Hapa hakuna uchaguzi. Milele na milele ni Randere na Majoni.
Hiyo tumekubali.
Kuna mtu anapinga?
Hakuna.
Na hapa pia ni demokrasia.
Ehe, ehe,
Tangaza mdozi wako na mimi nitangaze mdozi wangu, na hapa ni shamba la mawe.
ehe, asante, asante.
Kweli ama si kweli?
Ukweli
Lakini Raila sana, Raila lakini baba sana.
baba Agwambo, Agwambo, asante.
Yes. Na Ruto.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, Mr. Speaker, nataka niambie huyu mwanamke, nataka niambie Akothee akuwe na heshima kwa watoto wetu. Haya. Mwisho nataka niseme mambo ya serikali kidogo. Mr. Speaker, Omosh ni rafiki yangu. Nani nyamaza.
Songa kwa media hapo kwa jamaa akachukua hiyo kitu.
Oria, wewe ni mtu wa mchele, nitaambia Nikagura kuitia mchele umsupport. Nyamaza. Wewe ni mtu wa mchele. Wewe ni Mr. Speaker, nyamaza.
Songa kidogo.
Nyamaza.
Ongea, ongea, ongea.
Oria nyamaza, umeongea nikinyamaza.
Ongea, nimenyamaza. Si
Nitaambia mama Anne Kagura kuitie mchele umsupport. Wewe ni mtu wa mchele. Na mchele kilo moja ni 30 bob. Uitue mchele ukule ulambe masahani usupport mama Kagura. Hata wewe unadanganya Babu Owino. Babu Owino ako upinzani. Wewe ulienda State House, ulienda nini?
Tumpigie simu mwambie, wacha kusema kwa kamera, mpigie.
Ulienda nini? State House ulienda nini?
Mpigie.
Babu Owino, Oria ni kazini wako.
Mwambie.
Oria ndio panya. Anauma anapuliza.
Mpigie. Kwani babu anataka president?
Oria ni panya.
Toa siri.
Anauma anapuliza.
Toa siri.
Mimi nataka niseme Omosh ni rafiki yangu, tunafanya na yeye biashara. Na huyu ameamua two term, na mimi ni mtu wa one term. Lakini juzi tumeenda kwa mdozi Isili tukapiga suti suti ile tulikuwa tunafanya advertisement. But mimi nataka niseme hivi, Mr. Speaker, for a bigger respect, kwa sababu Moshi amekuja, yeye alisema Mende ikisimama na Ruto atawacha Ruto apigie Mende, lakini amebadilisha akili yake, anasema Ruto two term, na mimi bado niko kwa one term. O, siwezi. Omosh ni rafiki yangu, tunafanya mambo mingi na yeye ananisaidia na mimi namsaidia. Ni demokrasi kuamua mahali yako, na ametangaza ni two term. Wakina Oria hapa wakiingia kwa kamera wanasema one term. Pesa ikisikika ya two term wanaenda. Hiyo ni malaya ama si malaya?
Speaker. Si huyu Nuru.
Hiyo ni malaya ama si malaya?
My friend, ngoja
Hiyo ni malaya ama si malaya?
Huyu Nuru.
Hiyo ni malaya si malaya?
Alikula pesa Sudi.
Hiyo ni malaya ama si malaya?
Huyu alikula pesa Sudi.
Wewe nyamaza, toka nje, toka nje.
Alikula pesa Sudi ama kukula?
Nani?
Kwa nini?
Oria, tunaona huyu, tunaona, tunaona, tunaona.
Kwa nini? Alikula pesa Sudi ama kukula? Kwa nini anatuita kwa kamera? Kwa nini?
Oria, wewe ni malaya.
Kindiki hakumsaidia. Kindiki alimsaidia ama hakumsaidia?
Oria, wewe ni malaya.
Sudi alimsaidia kumsaidia?
Asante.
Pelekeni nje Philip.
My friend, wacha kunishika, wacha kunishika.
Pelekeni nje.
Order, order.
Unashika
Sijamaliza.
Wewe, tukuwe na decorum.
Sasa mnagombana
wewe.
Ama bunge
Nitafunga hii bunge.
kwa kamera na mnatupatia nafasi.
ishe.
Nitafunga hii bunge. Hebu acha hii.
Tukuwe na decorum ama bunge ishe.
Hey,
Hii vile mnacheza nitafunga hii bunge.
We cannot behave like women.
Nuru, ongea, tufunge hii bunge.
afadhali hata wamama tuongee.
Mr. Speaker,
Order, order.
mimi naongea hivi kwa roho safi. Watu wako na democracy kwenda kwa State House, lakini ukishatangaza msimamo, kaa kwa msimamo.
Hebu step moja nyuma kila mtu. Wewe ndio speaker. Step moja nyuma kila mtu. Behave kama tuna watoto hapa.
Mwisho, Spika, nataka nikuambie wewe ni mtu wa one term, two term.
Tuta.
Wewe ni mtu wa two term, mimi ni mtu wa one term, lakini tunaheshimiana. But wewe sikukuona kwa State House, lakini wale watu wa one term tuliona wakikula mchele, wakikunywa soda na mchele kilo moja ni 30 bob.
Simwachane hiyo story. Utakimbia hiyo story.
Mwisho nataka niambie Ruto, nataka niambie Rais Ruto, tunakupongeza kwa kupea vijana wetu challenge wakipiga ile timu tuliko nayo Sunday inaitwa aje?
Zambia, Zambia.
Zambia. Wakipiga Zambia unawapea 2.5.
0.5.
Vijana, Mjitume na tufike fainali. Mimi nafurahia venye vijana wanacheza kabumbu, na mimi nataka Kenya ikuwe Kenya inabeba CHAN,
Ifike Harambee Stars.
ikuwe Kenya inabeba CHAN. Huyu mtu anasema arudishe pesa Kasudi, mimi nilipewa 700,000, yeye akapewa 1000 State House, na mimi sikupewa.
Ndio uko mbele.
Mimi niko mbele, nilinunua kisiagi, yeye amenunua kinyasa ya white, yeye amenunua kinyasa ya white, niko mbele.
Wewe ndio uko mbele, malizia hapo, wewe uko mbele.
Mtu amepewa pesa, amenunua kinyasa ya white.
Songa nyuma kidogo, songa nyuma kidogo.
Engineer. Engineer.
Songa nyuma kidogo.
Mainga Mugi. Mainga Mugi. Mainga Mugi.
Asante sana Mr.
Namba ya mwisho ni huyu.
Speaker. Kwa majina ni Luko Lomelo Kolenangida mwenyewe aka MCA mtarajiwa.
Alafu Omosh akikuja
Barmoria, songa nyuma.
dakika ni 3.
Yes.
Songa nyuma kidogo.
Wale ma MCAs wote walitoroka, mimi tu ndio nimebaki na wananchi. Wote hawayuko kwa ground, wameenda, walitoroka wananchi. Mimi tu ndio nimebaki. Mimi naanza na kusema hivi. Hapa Nairobi tuko na mama ingine hapa anaitwa Kangure. Ati Kangure Kangure. Mimi nataka niambie huyo mama, sisi kama Wakenya na wanaume kamili wenye walianza chotoni asubuhi na mapema, hatuwezi ongozwa na mwanamke mwenye akikojoa inateremka na chini. Mimi nataka nikuambie, kama wewe unaweza siring'ang'a na usimame na ukojoe namna hii iende na hivi straight, tutakubali. Lakini hii Nairobi inataka mtu mwenye ako na akili mingi, na akili mingi tulisema ya kwamba hii Nairobi
Dhali ya Akothee, kama uheshimu watoto wako, heshimu watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanakaa social media. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Niliingia kwa nyumba, mtoto wangu wa grade 6 amescreen Akothee, ananiuliza huyu amevaa nini? Anaona suruali nyeusi na madoadoa.
Wacha
Nataka niambie Akothee, Mr. Speaker, Akothee ako na vijana wakubwa wameoa na ako na wasichana wameoleka. Wewe nyamaza kino. Mr. Speaker, wewe sasa tuseme ni wewe, tuseme ni wewe Mr. Speaker, umekaa na msichana wa Akothee.
Kwa muda nimesikia mjadala ambao unaendelea hapa, na mimi nitazungumzia mijadala mbili tu. Kwanza ni uongozi wa taifa, pili ni uongozi wa jimbo la Nairobi. Ni makosa sana kwamba yule ambaye ametoka hapa kuzungumza anatuambia maneno ya kusikia ya kwamba yeye amesikia mama fulani.
Wewe
Tafadhali enda sikia kwako. Kile unapaswa kusikia ni redio. Hauwezi kuwa una advise watu kwa mtu ambaye haumjui. Hata wewe unamsikiza kwa watu. And I think yule ambaye ametoka hapa are some of the people that this government and Babu Owino, because you are a learned person, these people have got what we call mental problem. And they need to be changed because Nairobi need those people who can dispense work properly. Mr. Babu Owino, we are kindly calling you to assist people like Mr. Kede, because I've known Kede for some time in social media. And people like Kede ndio watu wamekuwa na tabia kuonyesha mpaka uchi wao kwenye mitandao, wanakuja hapa kutuambia jinsi Nairobi inafaa kuendeshwa ati na wanawake. We need politics of pure mind. The people who are criticizing this government have got mental problem. One of them is Mr. Kede, who have just left this floor.
Mekede.
It is high time that the people of Nairobi need to be led by People who are intelligent.
Yes.
We have seen Babu Owino, and I think this is not a way maybe of him looking for votes, but this is a way of telling the society that sometimes we need to stand with the truth.
And civil servants. Yes.
Mr. Babu Owino, so far you are doing an excellent work. And we call upon you to come back home and tell these people you are wasting time, Mr.
Lawyer.
Babu. Come and tell these people that you are vying for this seat.
Oria enda ulale.
Nasikia hapa watu wanakuja wanasema tunajua mwanamke ndiye anajua kuchunga boma. Mwanamke wake wengi, bwana akikufa anaolewa na bwana mwingine, anabeba mali yote anahama. Hatutaki mwanamke mwenye wakati atakapokufa atatoka. And secondly, yule mwanamke mwenye anasemwa ile umri yake bado hafai kuweka makeup.
Lakini analea watoto. Ha?
Yule mwanamke nasikia anatajwa anapaswa kulinda Nairobi.
Mshosho. Ni mshosho, mshosho.
What are you teaching our children when you are still at that age and still applying a lot of cement in your face?
Yes.
That is not a proper mechanism. African women, African culture does not allow your age to be a makeup and whatever thing you are doing in social media.
Anakaa broiler.
What are you teaching our children?
Yes.
So far, so good. Babu Owino, we are asking you to come and announce your candidature. Come and announce your candidature. I've walked in Nairobi, sincerely speaking. And as I finalize Babu's issue, I want to warn ODM.
Bas uone ODM.
Babu Owino is a member of ODM.
Eh.
And ODM, if you will mess kidogo hivi na mnyang'anyi Babu ticket, atawaibisha hapa Nairobi.
Aha. Eh. Atajua ajui. Ah, you are right.
Because we are walking and listening to these people up ground. Mimi na interact na Wakikuyu, Waluhya, Kalenjin na Kamba hapa Nairobi. All they are asking us, can you please ensure that Babu is our governor? Because Babu is a youthful leader who we are hopeful that will be singing and will be doing what the youths need.
Utira shipoto. Poto shaulanga.
I hope Babu understands the politics of the youths and what the youths are facing in this hard economy.
Embula
Yes.
So far, so good. I've heard people are criticizing William Samoei Ruto for calling youth to the State House. The problem is one, our youths, mostly who are lazy, are appetizing for free gifts from the State House and from politicians.
Hiyo ni Kiingereza tupu.
It is high time we need to discourage,
Yes.
Masai enda achunge ng'ombe.
because venye rais alisema kuna vikundi, ukiangalia rais hakukuwa anachukua individual youths, alikuwa anachukua youths in a group, then anawapea something that you think will generate you income as a group, not as an individual.
Ng'ombe zinakula mahindi. Masai yako hapa.
Ukianza kusaidia watu as an individual hautaweza kwa saa hii. Kwa hivyo ukisikia pikipiki haufai. Nasikia Mr. Kede anasema amekuja hapa,
Mr. Makede.
alikuwa anatarajia kila mtu apate pikipiki.
Mr. Makende ni Makende.
And that is not my words. Namalizia nikisema hivi, vijana wetu tunapaswa kuelewa ni nini serikali inafanya, na kuna wakati ambapo inasema mgala muue lakini haki mpe. William Samoei Ruto kile anajaribu kuhakikisha ni ya kwamba vikundi ya vijana inaweza pata njia mwafaka ya kugenerate income as a group. Let's start with that step by step. Wale walienda, I think and I understand the 2000 was just fair.
Si pia wewe ulienda.
Kutoka hapa mpaka State House cost as low as 50
50 bob.
Si pia wewe
bob.
You eat mchele.
ulienda.
Yes, I was there.
Wale walienda useme.
Ndio nasema, ndio maana nimesema wale walienda na
Kula mchele.
Pia wewe kuwa mmoja wao.
kwanza opposition ndio walikula mchele mingi kuliko hata wewe. These people who are singing one time ate more mchele than any other person.
Uliona mimi?
Mimi namalizia nikisema hivi.
President, uliniona mimi?
It is high time. It is high time we need to follow the step the government is giving us. We don't need to criticize the government blindly. Mahali serikali imefanya vyema, tuseme hapo amefanya vyema. Mahali serikali imeenda kombo, tuiambie hapo imeenda kombo. Lakini hatuwezi kuwa ya kwamba kila kitu sisi we are against.
That we will be arguing foolishly, and then we will not be heading to the right direction. Thank you, Mr. Speaker, sir.
President, hujasahau moja youth. You talk about youth.
Wakongo wanaongea.
I talked about
Haya, rudi nyuma kidogo.
Wajinga sana.
Wait.
Huwezi.
Hii ni yangu. Hii ni yangu, sitaki kuweka kwa simu yangu.
Mapua.